Oye! Magufuli safi! Ighondo safi! Jamvi safi! Wanatosha hawatoshi? Ndugu zangu, mimi sitatumia muda mrefu kwa sababu hapa tumekuja kufanya jambo dogo sana. Tumekuja kuwaambia kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa chama kitakachounda serikali na kusimamia serikali, kwa sababu ndio chama kinachoweza kufanya hivyo. Tunaelewana vizuri? Lakini tumekuja kuwaambia ya kwamba Chama cha Mapinduzi kimewaletea viongozi na sio vibaraka kama ambavyo vyama vingine vinafanya. Ndugu zangu, mimi nitatumia lugha rahisi sana. Chama cha Mapinduzi nakifananisha na ng'ombe mwenye maziwa mengi. Unaweza ukanyonyesha ndama zaidi ya mmoja, hadi wale ndama ambao mama zao wamekufa, huwa tunachukua ndama hao tunanyonyesha yule ng'ombe mwenye maziwa mengi, si ndio? Au nadanganya? Hiyo ndio CCM. CCM inatoa maziwa ya kila aina, itatoa umeme, itatoa huduma za afya, itatoa maji, itatoa shule nzuri na kadhalika na kadhalika. Sasa ndugu zangu, mnataka mkachague kile chama ambacho tunakifananisha na yule ng'ombe asiyetoa maziwa hata kikombe kile kidogo. Ndio tunataka kufanya hivyo? Tunafanya hivyo ndugu zangu wafugaji? Si hatufanyi hivyo? Juzi niliwaambia ndugu zangu kule Msange, kule Umasaini, ng'ombe tunayemlisha kwa majani mengi na kumpa maji afu asitoe maziwa, huwa tunachinja, tunakula nyama, tunakunywa na dawa, si ndio? Sasa huyu ng'ombe Lazaro Nyalandu mliyemlisha maziwa na nyama na majani kwa miaka 17, hajaleta huduma ya afya, hajaleta maji, hakuna shule, tunafanyaje? Tunachinja. Tunafanyaje? Tunachinja, si ndio? Wangapi watakwenda kumchinja Lazaro tarehe 28? Nyosha mikono juu. Tunakubaliana, si ndio? Ndugu zangu, ninyi ni wafugaji, si ndio? Bahati nzuri ninyi tuna msimamo mmoja. Waira kinasikia mpo hapa wengi, si ndio jamani? Sisi mwanamke anaolewa mara hii mara ngapi? Mume wako awe mlevi, awe mjinga, awe mpumbavu, awe maskini, huyo ndio mpaka unakufa, si ndio? Sasa yupo mtu hapa tulimuoa kama jimbo la SINGIDA Kaskazini, si ndio? Akatukimbia akaenda kwa mume mwingine, tena mume maskini kabisa, mgonjwa. Alafu leo anataka aturudie sisi eti tuendelee kumuoa. Mwambie ashindwe. Sawa? Wanawake wako wengi hapa Singida wazuri, tutaendelea kuwaoa, si ndio? Jimbo la Singida sasa linakwenda kuolewa na mtu makini, mwaminifu, mahiri kabisa, Ramadhani Ighondo. Sawa? Sasa nimepewa kazi ya kuwauza hawa wagombea, na wale ambao mko pembeni huko mnasikiliza sikiliza, sawa? Waambieni anayezungumza harudishi majeshi yake nyuma, na kama wamekuja kurekodi basi wawashe sana sauti zao, maana wakati ndio huu, wachukue wanachotaka kurekodi. Sawa? Ndugu zangu, naanza kuwaambia ukweli ambao haupingiki. Ndugu zangu na Kalunyangu, naombeni sana mkishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia kwa mwenyekiti wake John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwaleteeni chuma cha pua Ramadhani Ighondo. Huyu ana sifa chache. Ya kwanza, ana sera zinazoeleweka, hana kejeli, hana matusi, hana maneno maneno, sio Mswahili. Anasema, nimekuwa nikimsikiliza, anasema anataka umeme uenee kote katika jimbo hili. Hilo mnataka mtaki? Anasema anataka maji yatiririke, mpate maji katika umbali unaotambulika mita 400 kutoka kwenye nyumba yako. Hilo mnataka mtaki?
Anasema anataka njia zote za mkoa za wilaya Singida Kaskazini zipitike usiku, mchana, asubuhi, wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Hilo mnataka mtaki? Anasema anataka huduma za elimu hapa, watoto wetu wasome vizuri, miundombinu iwe safi, madawati yapatikane, walimu wapatikane, wawe na mazingira mazuri. Hilo mnataka mtaki? Anasema ninyi ni wakulima, anataka ajenge masoko, ajenge soko la mazao ya kilimo katika wilaya yenu ili muweze kuuza na kuamua bei wenyewe na kunufaika na kilimo chenu. Hilo mnataka mtaki? Anasema nataka waboreshe wavuvi mazingira, wavue vizuri, mnufaike na uvuvi wenu katika ziwa lenu pale. Hilo mnataka mtaki? Sasa mnataka kitu gani? Huyu ndiye mbunge. Naomba mnyoshe mkono mtakaompa kura. Najua mnao ndugu zenu huko majumbani, mna wajomba zenu, mna vijana waliokwenda kuchunga na wengine wakwenda kutafuta. Jioni waambieni mjumbe maalum aliyetoka Monduli, wilaya ambayo ilijaribu kuchagua ile chama tasa, na ndani ya miaka miwili tukaona haitoshi, tukarudisha Chama cha Mapinduzi madarakani. Amekuja kuwaambia msijaribu. Na bahati nzuri Singida haijawahi kuwa upinzani, haipo upinzani, haitakwenda upinzani. Huyu anayekuja kuwahadaa, mwambieni ulitutawala ukiwa CCM, na sasa aliko akasimamie biashara zake na za wazungu waliomtuma.